Haka ndo kutuja kukibweda. Sio lile fifi nini? Kwanza jana limevunja chaga.
Mimi nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Yaani unaweza hata ukahitaji kitu chochote, kwa mimi nitakupatia.
Mrs. Fundi Hasani, mambo safi?
Poa, za kwako?
Udugu wangu uko poa?
Niko poa.
Umependeza udugu wangu.
Nashukuru.
Yaani jamani, nakuombea kwa Mungu upate mtoto shoga yangu. Yaani Mungu akujalie kabisa upate mtoto, maana mtaani kote hapa sijawahi kukuona unatema mate. Sijawahi kukuona umechukua embe umeng'ata umetupa. Sijawahi kukuona yani ile una mambo yako yale kama mwenyewe unavyojua shoga yangu. Maana toka
Kwa nini umeongea?
namaanisha hivyo shoga yangu kwa sababu Mungu akujalie hakupe mtoto, maana ni udugu wangu nakupenda sana shoga yangu. Ningetamani na wewe siku moja unashika mtoto wako. Ila usikate tamaa udugu wangu, Mungu atakujalia. Na mimi katika mishemishe zangu kama unavyonijua, nikipata kimzizi shoga yangu, nimekuletea shoga yangu. Mimi kwa sababu nina haraka hapo na jambo langu huku mbele nakoenda, ipo siku ukihitaji utanitafuta, tutakaa pamoja, tutafanyaje? Tutayajenga. Ila Mungu akujalie udugu wangu na kupenda.
Mama.
We nini, mbona una kelele?
Wewe sio kubeba mendoo, ongea kina milima. Wewe ni uka nyumbani ngoja michips yai, midali ya kuku, mimbuzi nyama choma.
Ukishajua kama nasoma usisomi, utawasaidia wazazi wangu kulipa ada.
Inawezekana pia wanasema ukipenda boga upende na ua lake, nikupendeni acha kupenda masomo yako Zuu. Mimi ndo Sele Machips, nipe nafasi hiyo.
Uliposikia wapi kwamba hapa kuna ajira mpaka nitangaze nafasi?
Unajua unapiga teke fuko la hela.
Acha nilipige.
Utazidi kufubaa mjini hapa wewe. Sikiliza, mimi ndo Sele Machips. Toa kazi nikupe kazi. Zuu. Mbona ujibu mama? Nikutwishi? Zuu. Naona sasa Zuu. Weka ndoo basi tatu tungeongea. Zuu. Zuu we. Jamani we mtoto wewe. Haka ndo kutuja kukibweda. Sio lile fifi nini? Kwanza jana limevunja chaga. Haka tutu cheki. Zuu. Ah, Zuu wewe. Huyu mimi napiga. Huyu mimi napita hapa. Yule fifi mimi nitapeleka wapi? Mtu ananimeza mimi tu cheki nilivyoisha. Sile sikuwa hivi mimi. Haya nipa yeye tu. Ah, Zuu, vipi? Unashindwa kuvuka kama mtu nije kuvushe? Ah, huyo. Mtoto safi kabisa.
Bibie, nishakulipa hela yako na hii hela hii huko nilikuwa ipata. Naomba uniachie mwenyewe siri yangu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo sitaki kupita kesho na kesho kutwa uko mtaani huku, sijui niende huku, Fifi kafanya hivi, kafanya hivi, bibi. Mambo yasiwe mengi.
Tushamalizana kati yangu mimi na wewe. Tena madha nishakupa hela yako, sitaki kujuana. Tena ushoga, udugu, ukaribu, naomba ufutike kuanzia sasa. Mambo yasiwe mengi. Sijui unanielewa?
Nimekusikia. Umemaliza eh? Lakini ukumbuke wakati una shida ulikuja mikono nyuma na ulikuja unalia, dada nina shida. Mara kwanza 50,000, mara pili 50,000, mara tatu 50,000, 150,000. Leo wewe umepata hela yangu unakuja kwa maneno, si ndio? Ushasahau kuwa wewe binadamu huwa shida zinajirudia, si ndio? Leo hela yangu utake kuja na kunihukumu. Kwani nilikupa kwa ugomvi mdogo wangu? Eh? Kiasi kwamba umesahau kama nilikusaidia ukamaliza shida zako? Eh? Umesahau kwamba nilikusaidia ukamaliza shida zako? Leo umepata hela mdogo wangu unakuja kwa ukali kisa umepata hela yangu, si ndio? Tambua shida zinajirudia mdogo wangu. Nashukuru kwa kuniletea hela yangu.
Bibi sitaki kujua. Tushamalizana mimi na wewe, sitaki ushoga, sitaki ukaribu na wewe, tushamalizana. Kwa heri.
Sawa mdogo wangu, karibu. Ila utambue shida zinajirudia.
Kwa heri.
Da, binadamu bwana kweli, fadhili mfadhili mbuzi, binadamu ana mauzi. Yaani yote nilomfanyia amesahau. Leo kapata hela yangu ananiletea kuja kunilipa kwa jazba kama nilimpa kwa ugomvi. Ila hao ndo watu. Eli walitembele kuliko walimwengu. Ila sitachoka kuwasaidia pale ninapojaliwa. Sitojali wanakuja na maneno gani. Mungu anipe subira katika haya. Mimi semeni kama lilivyokuwa jina langu. Sitachoka kuwasaidia, wacha waseme mpaka wachoke. Nitapojaliwa nitawasaidia.
Vipi mke wangu? Mbona unalia? Mbona unalia mke wangu? Kuna tatizo lolote? Niambie. Maana unaonekana huna amani, unalia. Sijajua tatizo nini. Hebu niambie mke wangu. Kuna mgonjwa amelazwa? Kuna mtu amepata ajali? Sasa tatizo nini?
Majirani zako
Wamefanyaje?
maneno yale yale,
Yapi tena mama? Usilie, niambie basi.
kutokuwa na mtoto imekuwa ni shida. Barabarani ikipita nanyoshewa vidole, ona Fifi, natoka barabarani ananizungumzia maneno ya kashfa. Hivi naweza nikavumilia kweli?
Wewe maneno ya majirani na watu pembeni ndio yanakukosesha amani mke wangu. Kwani huyo Fifi na mimi nani aliokuoa kwani?
Ni wewe hapo
Mimi ndio nilokuja kukuoa.
ndio,
Maneno ya Fifi yanakuumizaje wewe? Wakati mimi ndio nilokupenda.
lakini pia yanauma. Maneno siku zote ya kuzungumziwa yanauma, hata wewe pia huwezi kuvumilia kwa masimango hayo na kunyoshwa vidole, kwani kuwa mgumba au kutokuzaa imekuwa ni gumzo.
Hayo yote ni mambo ya Mungu. Hiyo ndio anayopanga. Kuwa na mtoto au kusiwe na mtoto. Kwani mimi nakupenda na daima nitakupenda.
Sawa, nimekuelewa.
Kwa nini unalia kama umenielewa?
Nashukuru kwa ukarimu wako na maneno yako matamu ya kunifariji,
Lakini nini sasa wakati tushalimaliza? Umeanza kulia mke wangu.
Nyumba hii siwezi kukaa, tuame.
Kwa sababu tu ya makelele ya majirani na kina Fifi ndio tuhame nyumba hii.
Tutakuwa na amani tukiama.
Sawa, tutahama katika hiyo nyumba kama itatulazimu kuhama, lakini sio kwa maneno na Fifi.
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa?
Mama. Mama. Dasina.
Tutalala hata mzungu wa nne. Ili mradi tu wewe salama.
Anyumba ndani imegeuka bara, mumewe anashinda na njaa.
Yanzi, twende ukaoge mdogo wangu. Twende basi. Yanzi, usiwe mbishi, twende ukaoge mdogo wangu. Siku ya ngapi leo hujaoga? Juzi, jana, leo tena usioge. Twende ukaoge tena. Twende ukaoge mdogo wangu. Twende. Msimame bwana. Kuwa mwelewa mdogo wangu. Twende ukaoge. Mwili wote unanata joto. Tena unanuka. Basi hata tubadilishe shati. Vua basi nguo. Vua nguo. Badilisha nguo. Shati ile hapo nakuvalisha nzuri, unakaa hapo na kuenda kutengenezea huko. Utaki? Badilisha bwana. Sasa naomba kitu hiki kimoja. Nenda kukupikia uji. Ukiwa tu mwili wako umepata joto, unaenda kuoga. Kaa hapo chini. Yanze. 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 Jamani Mungu wangu. Yanze.